Ooh, okay. What's up? What's going on?
First, I always sage to the.
You want to sage me? Okay, sage me.
Okay. God bless my mom. Protect her from the evil.
Ooh, okay, I need that.
Don't let the devil and the monsters come to her.
Amen.
And don't let anything touch her.
Amen, Mama.
Which is bad.
Thank you. Thank you for... Can you go sage the whole house, friend? Sage the house.
Hey, can you sage me?
God protect my daughter from evil, from all bad things. Bless her. The face for me, child. Go sage the house here. Sage everywhere and then switch it off in the bathroom, everywhere, the entrance.
Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na vitatu tukutana kwa vizuri matokeo kwa mitandao ya kijamii. E bwana, mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na TIFFA baada ya kuonekana na video yao wakiweza wanazungusha wamewasha kitu hicho kitu. Mimi mwanzoni nilikuwa sijui, lakini nimeangalia kwenye comments nimegundua kinaitwa Sage. Hiyo Sage bana, unaambiwa kazi yake kubwa inafukuza wachawi, lakini pia hiyo hiyo inaleta mvuto, lakini hiyo hiyo ni dawa ya chuma ulete, lakini hiyo hiyo jamani, si maneno yangu, ni baadhi ya maneno ambayo nimeona kwenye comments, wanasema kwamba hiyo Sage ni ya kufukuza uchawi, lakini pia inazuia majini, sijui wengine wasema mara chuma ulete. Wasa watu wamekuja kumzushia Zari kwamba inaonekana Zari amemwacha Mwenyezi Mungu, amekimbilia kwenye mambo ya kishirikina. Yaani Zari the Boss Lady badala ya kwenda kuomba dua, anamfundisha mtoto wake kuweza kuwa mshirikina. Hiyo inaitwa Sage na kazi yake kubwa ni hiyo, chuma ulete. Kwa hiyo Zari huenda akiwa anafanya hivyo, unashangaa hela zinaongezeka ndani kwake. Jamani, si maneno yangu. Mzee akasema kwamba oh, nini si keli imekuwaje? Hapana, mimi nimesoma kwenye comments. Kwa mfano mtu wa kwanza hapa anasema kwamba Sage hiyo ni ya kuzuia uchawi, chuma ulete ndani kwa ndani, inazuia chuma ulete, lakini pia inakuletea pesa kama una shida. Huyu anakuambia hivyo afa akacheka. Wanasema kwamba hapana, huyu anasema kwamba sio kweli, sio kweli. Sage hiyo inatumika, inasafisha hewa kwa kuwa inaua vidudu, pia harufu yake ni kali mno. Kazi yake ni kuondoa wadudu ambao wanakaa ndani ya nyumba. Anasema kwamba hapana, Sage inakulinda na uchawi na kuvuta wateja kwenye biashara zako. Kwa hiyo hawa ni watu wawili tofauti. Huyu hapa yeye anasema kwamba wa kwanza amesema kwamba inazuia uchawi, lakini pia inaleta chuma ulete. Yeye akamwambia kwamba inaua antimicrobe, inaua antimicro properties, yani inasafisha hewa na kuua vijidudu vidogo vidogo. Harufu yake ni kali sana. Mfano wake inasaidia kuondoa wale wadudu ambao hawaonekani na ambao wanaonekana ndani ya nyumba. Lakini pia akasema kwamba sababu ya aroma ya Sage inasaidia relaxing, sababu ni ground mtu imemtumika miaka nenda miaka rudi huko Egypt kwa ajili ya kusafisha ndani ya nyumba. Lakini hapa ndakaja akasema kwamba Sage inatumika kulinda na kufukuza wachawi, lakini pia inavuta wateja kwenye biashara zako. Huyu hapa hajamwambia kwamba mwache abishe tu jamani, hiyo Sage inatumika kwa ajili ya kukimbiza wachawi. Wasema hakuna kitu kama hicho, hiyo ni imani yako tu ulioiweka nyuma yake wewe na ulivyoaminishwa. Haihusiani na Sage mmea kama mmea. Yaani hata wewe fikiria tu kwa akili yako kuchoma kitu mfano kama hicho, mchaichai mkavu kitakulindaje wewe? Anayekulinda ni Mungu tu. Unaona hivyo sababu umeweka hiyo attention, unaamini kwamba Sage inaweza kufukuza wachawi. Hizo ni imani zako tu. Lakini pia mwingine akaja kusema kwamba hii inaitwa Sage, inang'arisha nyota, inaleta mvuto, inavuta wateja kwenye biashara yako. Wanatumia sana wazungu. Kwa hiyo Zari pia anaitumia hii kwa sababu alikuwa ameenda Nigeria amekuja nayo. Kwa hiyo watu wengi ukiangalia kwenye comments ambao wanasupport kwamba inaleta mvuto, inafukuza wachawi, inaleta chuma ulete. Kwa hiyo ni wengi kuliko yule huyu ambaye amesema kwamba inaua Wadudu wadogo wadogo ndani ya nyumba. Kwa hiyo Zari the Boss Lady bana, mimi nataka niungane na watu wengi kwamba huenda ni kweli inafanya hiyo kazi. Wasi kwamba hebu tuambieni nini jamani hiki kitu. Au hajui kama mimi ambavyo nilikuwa sijui. Anauliza jamani tuambieni hii nini hii kitu. Unasema kwamba pitia peji ya huyu mama utaona mjini watu hawaishi kizembe. Wasema hiyo mtu yeyote mwenye imani, labda una kijicho au nyumba yako ina vitu vya ajabu ajabu, mapepo na kadhalika, hata ushirikina wazungu wanaitumia sana, hasa wa Marekani. Inauzwa kama dola 15 hivi. Ingia Google itakueleza vizuri zaidi, au Amazon wanaweza kuwa nayo. Ni kama kinga kwa watu wanaoamini. Thank you. Utanishukuru baadaye. Huo ndio ujumbe wangu ambao nimekupatia. Kwa hiyo watu wengi wanakuambia hivyo, lakini Zari anajikinga jamani, yeye yuko hapo kwa ajili ya kujikinga asipate mashida shida kama hayo. Wanasema kwamba uhakika kabisa hii ni dawa kwelikweli. Wanasema mama ni mdangaji, baba teja, unadhani mtoto atakuwaje? Kwamba Zari ni mdangaji, mtoto wake babake ambaye ni Diamond Mange Kimambi anasema kwamba ni teja, kwa hiyo anasema kwamba mtoto atakuwaje. Wasema ushinde mbwa wewe, watangulie wanao na kizazi chako chote kuwa vile unavyomwombea TIFFA. Mjinga wewe, mbona mamako bado anadanga ili mle, mbona hamjamtagi mbwa koko wewe, mpuzi. Wasema kwamba uliza jamani, wanatukanana hapa sio poa. Wasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka tu, hayo kayaona kwa baba. Ameona babake akiroga akiwanga, na yeye pia ameamua kufanya hivyo hivyo. Jamani, huyu mtoto ni wa Abuja wa ajabu kweli kweli. Wasema kwamba naombeni kuuliza wanawake mnijibu, mnajisikiaje mnapo jamani, Shiban Sage Gods anachoma sage. Hii inasaidia kwa ajili ya kuleta mvuto ndani ya nyumba yako, lakini pia kuleta wateja. Mama ni mwalimu mzuri mno. Kwa hiyo hapa ndo wameongeaje? Maana hata sijaelewa kabisa, naona mimoshi tu hapo inatoka, wanawanga au nini? Wasema kwamba da, hata mimi sielewi hawa watu wanafanya nini hiki kitu jamani, mbona kama vile ni uchawi hadharani. Tuambieni basi kama wanaloga tuweze kujua, maana wanatutishia amani kweli kweli. Mbona mimi sielewi hizi pigo zao kwa sasa, wanafanya nini hasa? Wanasema kwamba kwa nini wanaume nikiwatumia video zangu okay? Wanasema kwamba chaumbea hiyo ni sage inatumika kutoa spiriti mbaya na watu ambao wanafanya biashara wanazitumiaga sana hizi kuvutia wateja. Kwa hiyo wewe usiwe na mdomo mdomo, haujui chochote ambacho kinaendelea juu ya hiki kitu, mtabaki mnakenua kenua tu, mnaulizana ni nini hiki ni nini kile, lakini hii inaitwa sage kwa ajili ya kusafisha nyumba na kuondoa vitu vibaya ambavyo vinakuwa viko ndani ya nyumba yako. Mtulie ambao hamjui kitu chochote. E bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Zina maoni gani? Weka comment yako chini hapo kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa kabisa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo akilibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa updates zaidi.